Kumekuwa na wimbi hapa nchini Tanzania, hasa kwa dada zetu hawa ambao tunafahamu kabisa wana majina makubwa au hata ambao hawana majina. Kumekuwa na mzigo mkubwa sana, wimbi la asilimia kubwa kati yao kuwapa watu watoto ambao si wa kwao. Hii inatokana na changamoto ambazo wao wanazipitia katika maisha, kuwa na wanaume wengi nafikia mahala hawajui yupi ndiye baba yake halisi. Hii imekuwa ikiwaumiza vijana wengi wa kiume na kupelekea wengi kukataa ujauzito hata akiambiwa huyu mtoto ni wa kwako. Tumeona hiki kikiwa kinakumba sana mastaa ambao wana majina nchini Tanzania, hasa wa kiume ambao wamekuwa wakipinga sana mpaka wakitaka uhakikisho ama uthibitisho wa DNA test. Kitu ambacho kweli kufanya majaribio ya kupima DNA ni dhahiri kwamba hauna uhakika na damu unaambiwa ni ya kwako. Hii inatokana na kwamba kweli dada zetu wanakuwa na mambo mengi na inakuwa wakati mgumu sana kutambua yupi ndiye baba halali wa mtoto. Lakini imekuwa tofauti kwa Malkia Karen, mtoto wa Gardner G. Bash huyu ambaye amemake headline muda mrefu sana baada ya kuishi na mtoto wake pasipo kumtambulisha baba yake, huku wengi majina ama jina likitajwa sana la Diamond Platnumz kwamba ni mtoto wa Chibu na stuff kama hizo. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuhusishwa na huyo mtoto kwamba anawezekana akawa ni mtoto wake na aliwahi kutembea na Malkia Karen. Lakini amekuwa akilificha hili Malkia Karen kwa muda mrefu sana mpaka alipoamua kutuweka wazi juu ya ukweli kuhusiana na mtoto wake. Of course mara nyingi mtoto wa mama anayemjua baba yake ni mama husika, na ndicho alichokifanya Malkia Karen, kuweka wazi kabisa. Lakini namna alivyoiweka ni kama kaumbua watu bila wasiwasi, bila kuogopa, bila kuhofia jina la mtu wala huyu ni nani. Amemchana wazi Diamond Platnumz na kumweka huru kwa sasa baada ya kuzungumza maneno haya ambayo nadhani na wewe ukiyasikia utajua sasa uhalisia kwamba huyu mtoto ni wa nani na hawa dada zetu huwa wanaamua kufanya hivi kwa sababu ya nini. Ushawahi kukutana na mtu ama na mtoto ambaye hana baba? Basi sikiliza hii, nadhani utajua kabisa ni nini ninachokimaanisha. Malkia Karen kaamua kutufungukia na kutoa kabisa hiyo contradiction kwamba mtoto wake yeye hana baba. Kwa hiyo Diamond Platnumz aache kujipa moyo, na wala wale wanaosema huyu ni mtoto wa Wasafi waondoe wazo hilo, kwa sababu mtoto wake hana baba mpaka saa hii, na huu ndo ukweli anaouweka Malkia Karen.
Ambayo inaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilipofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5, kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. Mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano, lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho. So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no, acha nifanye jambo la faster. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation. Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja. Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion. No, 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 no. Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto, lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo kali ni hapa, yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza. Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu Unachukua. So it was just that easy. Yes. This is Uruguay.
Yes, hiyo ndio kilileta mkanganyiko sana kwamba huyu bwana si wa hapa Bongo, ni mtoto kutoka Uruguay. Na hili lilikuwa ni jibu la Malkia Karen baada ya kuulizwa ni nani baba wa mtoto wake ambaye amekuwa akimficha muda mrefu sana. Sasa jibu hilo limetolewa mapema jana kwamba mtoto wake yeye hana baba. By the way, alipandikiza mbegu hospitali na ametaja kwamba mtoto huyo ni mbegu kutoka Uruguay, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwamba oh, kumbe Diamond Platnumz huyo mtoto si wa kwake, watu wamwache huru, waache kumhusisha na watoto wa watu na stuff kama hizo. Of course kulikuwa na maneno mengi sana yakimhusisha Diamond Platnumz na mtoto wa Malkia Karen. Sasa nadhani hiyo mtaijua kwamba huyu si mtoto wake tena, na wala wamwache kumhusisha Diamond Platnumz kwa sababu yeye anasema kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuwa na mtoto hapa nchini Tanzania hakuona life partner, hakuona mtu sahihi wa kuwa naye. Sasa akaona ya nini kumpa taabu kwenda kutafuta mtu ambaye labda atajutia ama atapata wakati mgumu kuwa naye kwenye mahusiano. Wakati huo huo anahitaji kuwa na mtoto, kwa alitaka awe na mtoto ambaye atakuwa ni wake peke yake, na ndiyo maana akafanya hiyo insemination, ile kuimplant mbegu za kiume katika yai lake yeye pale tu ambapo linakuwa tayari limesharutubishwa. Na anasema ameenda hospitalini, alichagua na yeye alichokichagua, alichagua mtoto kutoka mbegu kutoka Uruguay ambazo baba wa huyo mtoto hajulikani kwa sababu ni Madonna. Kama ambavyo mtu unachangia damu, basi kuna watu pia huwa wanachangia mbegu kutokana na vile alivyozungumza yeye. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hakuona mtu sahihi wa kuwa naye hapa kwa hapa Tanzania. Na hii ina maana tunaweza tukatarajia kumuona Malkia Karen akiwa single kwa muda mrefu sana, kwa sababu hakuwa tayari kupata mtoto na mtu yoyote wa Kitanzania. Wengi walimuuliza kwamba labda ni kutokana na matendo ambayo mastaa wamekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa nini usitafute mtu mwingine wa kawaida ambaye unahisi ungekuwa huru naye na angekuwa baba bora wa mtoto wako? Anasema ni ngumu sana kutafuta mwanaume sahihi wakati yeye hajakutafuta, maana asilimia kubwa sisi ambao tupo katika tasnia tunafuatwa na watu hawa hawa tulionao kwenye tasnia. Wale wengine ambao sisi huenda tunadhani ni watu ambao wanaweza kutufaa kwenye maisha, na wao wanatuogopa wakituweka kwenye kundi hilo hilo, ni kutokana tu na zile story na mambo ambayo yalitangulizwa katika ulimwengu huu wa sanaa, huku kila mmoja akiamini kila aliyopo kwenye sanaa ya muziki basi ana mambo mengi na wamekuwa tu wakituogopa kupita kawaida. So kuanzia leo nadhani unaweza kuwa na jibu sahihi kabisa kwamba Diamond Platnumz hapo alikuwa anaonewa, huyo mtoto sio wa kwake, mtoto ni wa mbegu za kupandikiza. Inaweza kawa ni ajabu kidogo, lakini huo ndo uhalisia. So tuache kumpandikizia masihala ama kumpa zile kashfa ambazo si za kwake Diamond Platnumz, mtoto si wa kwake. Ungana nami sambamba kwenye video nyingine kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Nasi tukutakie kila la heri na ufuatiliaji mwema wa YouTube channel yetu. Chao.